Train your eye, lifundishe jicho lako kuona hazina ndani ya watu. Hicho ndo kitu kitakusababisha uweze kwenda umbali mrefu sana kuhusiana na watu ambao wengine hawawezi kuhusiana nao. Kama unaona problems tu kwa watu, problem this, problem this, that thing is your problem. Kuna watu wana grace ya kuwa fault finders, yani wamefundisha macho yao kuona faults kwenye maisha ya watu, hawaonagi strength. Kila mtu anayetokea mbele yake, kila anayehusiana naye, kila anayekuja karibu naye ana kitu kibaya cha kusema kuhusu huyo mtu. There is not a person without problems. Hamna mtu ambaye hana mashida. Now you see, haichukui uwezo mkubwa kuweza kuona mapungufu ya watu, ila inachukua uwezo mkubwa kuweza kuona nguvu za watu katikati ya mapungufu yao. It takes a trained eye. Inahitaji jicho lililofunzwa. Mara nyingi kwenye maisha utamwangalia mtu hivi, alafu unaweza usione vitu vingi sana vya kuvutia. Kuna makorokoro mengi, kuna vitu vingi visivyo vya kufurahisha, lakini lazima ulifundishe jicho lako kuangalia zaidi ya mapungufu ya mtu. Lifundishe jicho lako kunotice hazina zilizo ndani ya watu. It is important kwa sababu usipojifunza kuzingatia hazina zilizo ndani ya watu, inaweza ikawa vigumu sana kuwapenda watu. Kuna watu tutaambatana nao, wanaweza kuwa na complications nyingi sana, wanaweza kuwa wagumu kuhusiana nao, wanaweza kuwa sio wepesi sana kuongozana nao, lakini kwa sababu kuna kitu tumeona ndani yao, tumelifundisha jicho letu kuona zaidi ya mapungufu ya watu, tumejifunza kuzingatia hazina kwenye maisha ya watu.